Tunaangalia jukumu zima, yani nafasi ya mwanamke katika Uislamu, kwa sababu leo kuna mitazamo mingi ambayo nitakuja kugusia huko mbele. Lakini kabla hatujaanza kuangalia nafasi ya mwanamke katika Uislamu, nilipenda uweze kutujuza kwanza mwanamke kabla ya Uislamu alikuwa na nafasi gani?
Sheikh Haji, jambo la kusema juu ya mwanamke ni kubwa na ni pana, na hasa kwa kuwa sasa ulimwengu umeliingilia katika kueleza umuhimu wanaoona walimwengu juu ya mwanamke. Unapotaka kuangalia habari ya mwanamke, iwe kabla ya Uislamu iwe baada ya Uislamu, lazima uangalie kwa kumlinganisha na mwanaume, kwa sababu yapo majukumu ya kike na yako majukumu ya mwanamke.
Naam.
Majukumu ya mwanamke katika mgawanyo anaweza kuyafanya mwanaume, isipokuwa majukumu ya kike mwanamke hawezi kuyafanya.
Naam.
Sasa kabla ya Uislamu mwanamke alichukuliwa kama chombo cha starehe.
Naam.
Wanaume walimtumia kama chombo cha kustarehe, lakini pia walimtumia kama chombo cha kuzalisha. Wengine walimtumia kama mtumishi wa nyumbani. Kwa hivyo hili jambo lilimnyima hadhi kwa kiwango kikubwa sana mwanamke. Na ukombozi wa mwanamke kimsingi na hasa umepatikana baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale inapoonyesha kwamba hakuna tofauti kati ya mwanamke na mwanamume katika nafasi zao za kimaisha, na haki alizonazo mwanaume ndizo haki alizonazo mwanamke katika nafasi yoyote katika maisha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo tunaweza kusema ujio wa Mtume Muhammad na Uislamu ulikuja kumkomboa mwanamke katika dhiki kubwa aliyokuwa nayo ya unyonge wa tawala za kikafiri huko nyuma kabla ya Uislamu.
Sallallahu alayhi wasallam. Katika nadharia inaonyesha baadhi ya watu wanaona kwamba kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa na nafasi nzuri, haswa tukiangalia katika zama tofauti tofauti, lakini ulipokuja Uislamu basi inasemekana Mtume alikuja kumnyima haki nyingi mwanamke. Hata tukiangalia katika swala zima la mirathi tunaona anapata fungu ndogo kuliko mwanaume. Unafikiri kabla ya tukiacha Waroma wapi Waarabu ambako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao walikuwa wanaishi na vipi mwanamke kabla Mtume hajaweza kuwa mtume moja kwa moja?
Kabla ya Uislamu na kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, achilia mbali kwa Waarabu, jamii nyingi tofauti kama nilivyosema zilimtumia mwanamke kama chombo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata jamii za Kiafrika mpaka leo mwanamke thamani yake ni ndogo sana. Kwa mila hasa na desturi, wanaona mwanamke hawezi kurithi, mwanamke hawezi kuwa na haki, na pengine ukimsomesha mwanamke ni kwamba unamsomeshea mtu mwingine atakayemchukua. Lakini pia kwa Waarabu hili jambo lilikuwa kubwa zaidi. Mwanamke alikuwa akiolewa kwa namna ya ajabu sana, lakini pia alikuwa anaweza kufuatwa na wanaume zaidi ya 5, 6, na mwanaume mmoja kati yao ndio akamchukua.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa kimsingi ni udhalishaji kwa mwanamke. Haikuwa kwa Waarabu tu, jamii zote zilikuwa hazimtazami mwanamke kwa namna nzuri. Kama nilivyosema, mwanamke alikuwa anatazamwa kama chombo cha kuzalisha.
Naam.
Kwa jamii za Kiafrika, mwanaume mmoja angeweza kuwa na wanawake 10, 15, 20 kama chombo cha kuzalishia kazi.
Allahu akbar.
Wanawake hawa kazi yao ni kulima na kuzalisha mapato kwa ajili ya mume wao. Kwa hivyo mwanaume huyu aliwachukua wanawake kama chombo cha kuzalisha. Anazalisha watoto anaowataka, lakini pia anazalisha mali kupitia kwao, na vyote vinakuwa mali wake hao na watoto, vyote vinakuwa mali ya mume. Kwa hivyo huu ulikuwa ni uzalishaji mkubwa tu kwa jamii nyingi ya ulimwengu, hasa ilikuwa ni jambo la namna hiyo. Ukombozi wa mwanamke wa kweli hasa tunaweza kusema umekuja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata sasa mwanamke nje ya Uislamu ameendelea kupata udhalili mkubwa sana. Leo mwanamke anatumika kama chombo cha biashara, kama kivutio cha biashara. Ukitaka kuuza sigara utaweka picha ya mwanamke ili uuze sigara.
Allah.
Ukitaka kuuza pombe utaweka picha ya mwanamke ili uuze pombe. Ukitaka kuuza kiti utaweka picha ya mwanamke ili kuuza kiti. Thamani ya mwanamke imekuwa ikilinganishwa na vitu vidogo ambavyo havilingani na thamani yake ya kweli. Uislamu umempa mwanamke thamani yake halisi na ya kweli, ikiwemo heshima yake na kumstiri ili hadhi na nafasi yake iweze kujulikana. Hili ni jambo la msingi sana kuliangalia katika Uislamu.